Na maandiko yanasema siku za mwisho tutapewa mwili mpya, ila hajasema mwili gani. Kwa hiyo unaweza kuwa unashinda jimu, unapambana, unapambana, unafanya diet kama Sepenga, unafika mbinguni wanakuchapa mwili wa masharafu kwanza. Wewe unakesha jimu, malaika wanakuchora tu sasa. Nataka michezo mtoto. Unaanza kuinua vyuma kama koi mzungu. Tafuta Master Jim, pambana pambana, mbinguni pita msechu. Malaika wana muda kupoteza na mtu. Alafu mbinguni sasa kuna ile sasa malaika kama hawajaanza kuwapa watu mili mipya wanaanza kuangalia wale Uturuki mikono juu. Watu wamekaza, wanasema Masha vipi upo? Na obvious mimi naishi Gongo la Mboto. Gongo la Mboto. Gongo la Mboto kulikuwa na wanajeshi wanafanya usafi barabarani. Unajua wanajeshi wanakuwa wastaarabu wakivaa kiraia, alafu wana mwili mdogo, unaweza ukazama kibao ukajua raia. Kayakanyaga. Ile ilikuwa ni 36 sio 18. Mimi nikafika pale nikamwambia, "Wewe nyie madogo nje inatoka." Wale wanajeshi wakakaa kimya, nikamfuata mmoja nikasema, mtoto wa kiume ukiulizwa hapo unakaa kimya. Mtoto wa kiume unaulizwa hapo unakaa kimya, huo mama. Yule jamaa wanajikusanya hivi na wenzie. Mzee mmoja akaniambia, baba, hawa ni wanajeshi. Sasa Mbeya kule kuna mmoja aliniambiaga wanajeshi kukamata unasingizia babako ndo ana cheo, unatagi babako pale. Akasema mimi ni mtoto wa kamanda Mwakyambiki. Kumbe Mwakyambiki ni mwanajeshi alikimbia na bunduki wanamtafuta. Wakasema, "Ha, kumbe ndio huyu mtoto wake." Sasa nilipogundua nimekanyaga nikaanza kubisha. Wakasema, "Hata kubisha babake mtupu." Ikabidi nianze kulia, wakasema tena.